Serikali ya kaunti ya Nairobi imeteua jopo hilo la watu watano litakaloongozwa na naibu gavana Jonathan Mueke katika kukabiliana na vita dhidi ya ufisadi ambayo imeendelea kushuhudiwa katika kaunti hiyo, huku maafisa sita akiwemo mkurugenzi wa idara ya ukaguzi wa jiji Hilary Wambugu wakifutwa kazi. Sita hao walipigwa kalamu baada ya serikali ya kaunti kupata ufahamu kwamba walijihusisha na ufisadi.
We are aware that these officers were soliciting for bribes to abet the current lawlessness, disorder, wanton garbage disposal or dumping, illegal use of parking bays by matatus, continued obstruction by boda boda riders and hawkers in the CBD.
Jopo hilo limepewa jukumu la kurekebisha hali hii ambayo imeshusha hadhi ya jiji kuu, huku maafisa 700 wakipewa jukumu la kuhakikisha wanaovunja sheria wamechukuliwa hatua za kisheria. Jopo hilo litashughulikia swala la utupaji wa takataka ovyo ovyo, wachuuzi wasiokuwa na vibali, matatu zinazokiuka sheria za kuegesha magari katikati mwa jiji, vituo vya kuosha magari bila leseni, familia zinazoishi mitaani, miongoni mwa masuala mengine.
We are going to give specific people specific roles. So the team that's in charge of boda bodas, if they can't get the boda bodas out of the city and stop endangering lives of other motorists, then they go find somewhere else where they can add value.
Askari wengine 600 wa jiji watateuliwa hivi punde kusaidia jopo hili kutimiza malengo yake. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.